Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Mimi nimetembea milima na mabonde.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Reverend Bernard, niko mji wa Malindi kwa kanisa la Jesus Love International. Leo ni siku ya ibada ya Alhamisi na nitakuletea ujumbe huu kwa siku ya leo. Hata kama tuko nyumbani, bado Injili ya Yesu Kristo tutaendelea kuihubiri. Na kabla nilete neno la Bwana, ningelipenda niongee kidogo juu ya ugonjwa ambao uko na niwafundishe kidogo vile ambavyo mtu anastahili kufanya. Kama vile tunajua kuna ugonjwa wa corona na ni outbreak ambayo imetokea katika dunia yote. Basi tunastahili kukaa wasafi, kila mtu aweke akae mbalimbali na mwingine. Unaweza ukakaa nyumbani kama hakuna kazi unafanya, na pia kila wakati uoge mkono, na wakati labda unakohoa, wanasema unaweza weka tissue kitu kama hiyo ukohoe, na pia uoge mkono kila wakati. Nataka nikuonyeshe kwa dakika chache vile ambavyo utaoga mkono. Basi unachukua sanitizer unaoga, unajipaka kwa sekunde kama 20 hivi. Nasafisha mkono wako kwa juu, safisha huku katikati namna hiyo, na upande huu mwingine pia. Pia usafishe kwa vidole namna hii, kutoa ile uchafu ambao iko ndani, na upande huu hivyo hivyo. Na uangalie hasa ya kwamba uavoid kusalimia salimia watu, kwa sababu hujui ni nani ambaye ana ugonjwa na ni nani hana. Ubarikiwe sana kwa kupokea mafundisho hayo ya usafi. Si kusema ya kwamba tunaamini ya kwamba tutashikwa na magonjwa, lakini ni vizuri kujilinda na kukaa safi. Mungu akubariki sana. Nataka nikuletee neno la Bwana, na kwa sababu nataka hivyo tuombe ili nilete neno la Bwana. Mtakatifu Baba wa mbingu na nchi, ninakushukuru wakati huu na majira haya, wewe mwaminifu unayeweza kufanya mambo yote, jina lako libarikiwe. Ninapolileta neno lako Bwana kwa watu wako, wasaidie Bwana kuelewa na kusikia, na jina lako libarikiwe na liinuliwe milele. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amina. Kama vile nimekuambia, majina yangu ni Reverend Bernard. Ninahubiri kwa kanisa ya Jesus Love International katika mji wa Malindi chini ya Bishop Gideon Mburu Macharia, na ninashukuru kwa sababu ya hiyo huduma. Ujumbe wa leo unatoka katika kitabu cha Hesabu 14 na mstari wa 28. Na neno la siku ya leo linasema Mungu atafanya sawasawa na maneno yetu. Wacha tusome maandiko. Waambieni kama walivyosema, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Nataka nirudie tena. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuletee ujumbe huu nikwambie ya kwamba wakati Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia uwezo na akampatia mamlaka ya kutawala pamoja naye.
Na neno la Bwana linasema ya kwamba tumepewa uwezo wa kunena. Biblia inasema kwamba ulimi wetu una uwezo wa kuumba mambo, wa kutabiri mambo na yakafanyika. Katika kitabu cha Hesabu maandiko imesema ya kwamba hakika kama walivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanya. Wakati wana wa Israeli walipotumwa kuipeleleza nchi, maana maandiko inasema Musa alituma watu kuipeleleza nchi ya Kanaani, watu 12 kutoka katika kabila 12 za Israeli. Na wakati walipoenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, ahadi ya Mungu ilikuwa ni hakika ya kwamba atawapatia hiyo nchi. Lakini walipoenda walikuja na ujumbe tofauti kwa sababu ya mambo ambayo waliyaona katika ile nchi. Biblia inasema kwamba waliona watu ambao walikuwa ni warefu mno, watu wenye nguvu, majitu. Na walipowaona wakaogopa, wakarudi na ujumbe kusema, sisi hatuwezi enenda katika ile nchi, ni kwa sababu wale wenyeji wa nchi ni watu hodari, ni watu wenye nguvu, ni watu ambao wanajua vita, na hata tulijiona kama sisi ni mapanzi kwao. Kwa hivyo siku 40 walipokuwa wanaipeleleza nchi ya Kanaani, hawakuona uwezo wa Mungu katika maisha yao. Ijapo kwamba Mungu alikuwa amewaahidi. Waliona mazuri ya nchi, lakini kando na mazuri ya nchi, waliona wale ambao walikuwa ni majitu wenyeji wa ile nchi. Na kwa sababu hiyo wakaingiwa na hofu na matumaini yao yakaisha. Waliporudi katika nchi kwa Musa, wakaleta ujumbe tofauti kwa wana wa Israeli. Wakawavunja moyo, wakawaonyesha jinsi ambavyo hawawezi enda kuirithi ile nchi. Lakini ahadi ya Mungu ilikuwa ni kwamba Mungu atawapatia ile nchi. Na siku 40 naweza nikaona walipokuwa wanaipeleleza nchi, walikuwa wanasema mabaya, walikuwa wanasema vile hatuwezi faulu kwa hii nchi, walikuwa wanasema hii nchi ina watu wakubwa mno, hatuwezi pigana na wao. Kwa hivyo maneno walikuwa wanasema yalikuwa tu ni maneno ya laana, ni maneno ya kutofanikiwa. Na Bwana akasema ya kwamba basi waambie kama walivyosema masikioni mwao, ndivyo nitakavyo wafanya. Na kwa sababu hiyo, katika kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 34, maandiko inasema Bwana akasema, basi kwa siku 40 waliipeleleza nchi, wakailaani nchi, basi watabeba huo mzigo miaka 40. Itakuwa miaka ya laana na miaka ya kutofanikiwa kwao. Ni kwa sababu siku 40 walipoipeleleza nchi hawakusema uzuri wake, hawakusema uzuri wa Mungu, hawakuona Mungu kama anaweza kuwapigania na kuwapatia ile nchi. Kwa hivyo siku 40 walinena maneno ya laana. Mchana wa leo, mpendwa unayenitazama, nataka niseme ya kwamba maneno tunayoyanena yanabadilisha maisha yetu. Maneno tunayoyanena, kuna mambo ambayo yanafanya katika maisha yetu ya imani. Kwa wakati huu tunajua ya kwamba ulimwengu wote unapitia shida na janga la ugonjwa wa korona. Lakini nataka niseme ya kwamba si kusema kwamba Mungu hatatuokoa. Mungu atatuokoa na janga hili. Haina haja ya kuchoka na kuvunjika moyo. Haina haja ya kukata tamaa, kwa sababu Mungu wetu yuko na anataka tutamke ushindi juu ya janga ambalo liko mbele yetu. Kuna mambo mawili ningelipenda uelewe siku ya leo. Kwa nini Mungu alikasirika sana na wana wa Israeli? Jambo la kwanza, walipoenda kuipeleleza nchi na wakaona majitu waliokuweko pale, walimulimiti Mungu, walimwekea Mungu kiwango. Wakaona ni kana kwamba Mungu hawezi akawaokoa na wale majitu. Wapendwa, wakati kama huu ugonjwa wa korona umekuja, tusiwekee Mungu wetu kiwango. Yeye ni yule Mungu ambaye tumeona akiponya kansa. Yeye ni yule Mungu ambaye tumeona akifanya viwete watembee. Yeye ni yule Mungu ambaye ametenda mambo makuu na tumesikia habari zake na tumesiona. Tusimwekee Mungu kiwango.
Hata huu ugonjwa utaisha tukiamini Mungu na tukienenda katika njia zake. Kuna jambo la pili ambalo lilisababisha Mungu akasirike sana na wale wapelelezi wa nchi. Jambo la pili ambalo lilifanya Mungu akasirike ni kwamba walisahau matendo ya Mungu na jinsi alivyoondoa bahari ya Shamu mbele yao na jinsi ambavyo aliwapigania katika nchi ya Misri. Walipokuja wakaona majitu, hawakukumbuka matendo yale ya Mungu, wakayasahau na wakaona ni kana Mungu hata waokoa tena. Nataka niseme wapendwa, tusisahau matendo ya Mungu. Tushawahi yaona matendo ya Mungu kwa maisha yetu, na hata lile janga ambalo liko mbele zetu tunaweza lifananisha na mambo hayo yaliyopita, na tuamini ya kwamba Mungu atatuponya na kutuokoa. Jambo la tatu ambalo wapelelezi walikosea na Mungu akakasirika ni yale maneno ya ushuhuda wa vinywa vyao. Maana walitamka wakasema, tuliwaona watu wakubwa hodari na sisi tulijiona kama ni mapanzi kwao. Nataka niseme ya kwamba ushuhuda wetu unaweza badilisha haya. Ushuhuda wetu utatutengenezea maisha yetu ya kesho. Huu si wakati wa kutamka kushindwa. Huu si wakati wa kutamka kifo. Ndugu yangu na dada yangu unayenisikiliza, wakati huu ni wakati wa kutamka ushindi juu ya maisha yako. Hata ukiwa hapo nyumbani, sema ya kwamba sitakufa nitaishi. Daudi alisema ya kwamba sitakufa nitaishi, niyaone makuu ya Bwana. Na hata wewe wacha kuwa na hofu moyoni mwako, unaye Mungu anayeishi. Usitamke kifo, wacha kuona kifo mbele yako. Ona kufanikiwa mbele yako, ona kesho yako ikiwa kubwa, ona ya kwamba utatoka katika hiyo shida na utaendelea na biashara yako tena. Amini Mungu ya kwamba anaweza, na kuanzia sasa usitamke maneno ambayo ni maneno ya kumuudhi Mungu, maneno ya kushindwa, maneno ya kutangaza kifo. Usiyatangaze kwa maisha yako. Tangaza ya kwamba sitakufa, nitaishi, niyaone matendo ya Bwana. Ninapomalizia, nataka ukumbuke neno ambalo tumelisoma siku ya leo, ya kwamba Bwana alisema kama walivyonena ndivyo nitakavyowafanya. Kuanzia leo anza kunena mambo tofauti. Wana wa Israeli walinena kifo, Bwana akawaua. Sisi wacha tunene uzima, wacha tunene kubarikiwa, wacha tunene na tuseme ya kwamba huu ugonjwa utaisha kwa sababu Mungu wetu yuko hai na anatawala. Ningelipenda nimalizie kwa kusema sitaki tumkosee Bwana kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua mambo haya yametoka wapi. Hatujui kama Mungu ameachilia adui, hatujui ni nini ambayo imefanyika, hatujui kama ni adui anatupiga vita. Kile kinahitajika tufanye ni kwamba tuendelee na maombi na kumtafuta Bwana. Zaidi ya yote, tuendelee kutubu makosa na kujiweka sawasawa na mapenzi ya Bwana. Ndugu yangu, ubarikiwe sana. Ningelipenda nikuombee na nikwambie kwamba hakuna kifo. Kuanzia sasa anza kutamka hakuna kifo kwa watoto wako, hakuna kifo kwa jamii yako, hakuna kifo. Maisha yako yataendelea baadaye kama kawaida. Nataka nikuombee hapo nyumbani. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue, Mungu akutane na wewe. Hata hautakufa njaa kwa sababu Mungu atafungua njia zake. Tuamini na tuombe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Inua mikono yako na ubarikiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Nasema ni asante kwa sababu ya mtazamaji wangu wakati wa mchana wa leo. Nimeachilia baraka za kipekee juu ya maisha yake. Ninatangaza ya kwamba hakuna kifo katika hiyo nyumba. Ninatangaza baraka katika hiyo nyumba. Nakemea shetani na mipango yake yote. Laana zote zikavunjike. Bwana, ninaomba msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ya kwamba kuanzia leo atatamka mambo tofauti kwa maisha yake. Na ninanena kwa jina la Yesu kama alivyosema moyoni mwake ya kwamba hatakufa, basi hilo neno likamfuata na likamwandama. Baraka zako peke yake zikamfuata na kumfunika. Asante Mungu wetu, ni kwa maana umesikia maombi haya, na libariki na kuliinua jina lako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai Nimeomba na nimeamini. Amen. Nasema Mungu akubariki. Neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Kuanzia sasa tangaza na utangaze na utangaze tena, hata leo, kesho na asubuhi na jioni. Tangaza ya kwamba sitakufa, nitaishi, niyaone matendo ya Bwana. Ubarikiwe sana. Naitwa Reverend Bernard katika mji wa Malindi, Kenya. Kanisa ni Jesus Love International. Unaweza ukalike page yetu Jesus Love International Church kwa Facebook, kwa YouTube utatupata huko na ubarikiwe. Shalom, neema ya Bwana iwe na wewe.
Ila ni wewe Bwana